Ambapo timu ya Yanga leo hii imechomoza na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya Khartoum kutoka Sudan katika mchezo wa mwisho wa makundi ya michuano ya vilabu vya Afrika Mashariki na Kati Kagame. Katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, bao la Yanga lilifungwa na mshambuliaji Hamisi Tambwe katika dakika 30 ya kipindi cha kwanza. Nahodha wa timu ya Yanga Nadir Haroub Cannavaro na mchezaji wa Khartoum Anthony Akumu wamezungumzia mchezo huo.
Mchezo ulikuwa mzuri, ila tu nadhani makosa madogo madogo yaliyofanyika katika ushambuliaji, ila ni mambo ya mpira ambayo yanatokea. Lakini kwa upande wetu nadhani mazoezini tutafanya kurekebishwa na mwalimu ili tuweze kufanya vizuri na tuweze kufunga magoli mengi. Lakini tu sio kama tumecheza vibaya, tumecheza vizuri sana. Na nadhani kwamba mwalimu kaangalia wachezaji wengine wapya ambao hawajapata nafasi, wamecheza vizuri, na ni jambo la kawaida kwenye mchezo kukosa nafasi, ila tu la msingi kwamba tunamshukuru Mungu tumeweza kupata ushindi. Azam na respect, Azam ni timu nzuri, ni timu ambayo wako vizuri na kocha wao Stewart ni kocha mzuri ambaye anaijua timu yake ilivyo. Ila kwa upande wetu sisi tumejiandaa kwa ajili ya kushinda kila mchezo, kwa sababu tumeanza vibaya, tunataka tumalize vizuri. Kila mchezo kwetu sisi ni finali. Tumeanza mchezo uliopita pia na mchezo huu wa leo, sisi kila mchezo ambao tutakutana nao ni final. Nadhani kwamba mechi itakuwa nzuri. Mchezo ulikuwa mzuri, kocha wao Stewart ni kocha mzuri ambaye anaijua timu yake ilivyo. Ila kwa upande wetu sisi tumejiandaa kwa ajili ya kushinda kila mchezo, kwa sababu tumeanza vibaya, tunataka tumalize vizuri. Kila mchezo kwetu sisi ni finali. Tumeanza mchezo uliopita pia na mchezo huu wa leo, sisi kila mchezo ambao tutakutana nao ni final. Nadhani kwamba mechi itakuwa nzuri na mechi ambayo nadhani Watanzania waje kuangalia, kwa sababu tunajuana. Nadhani yeyote atakayefanya mazoezi vizuri na atakayekuwa vizuri kwa siku ya mechi atashinda.
Sitaki kujitetea, but some of the players maybe wamechoka, wengine wamecheza mechi mingi, na pia chances zetu zile tumepata za kufunga hatujatumia vizuri. Na so naweza sema hapo ndo tumepoteza tu kidogo, but tutarudi tuangalie, turekebishe kwa mechi ijayo inshallah. Mungu atusaidie, na tunangoja tu. Sisi kama Khartoum tunaomba tu ushindi, na najua tutacheza mechi nzuri na tutapata ushindi.
Nao mashabiki wa Yanga wamefurahishwa na matokeo yaliyofanya Yanga kushika nafasi ya kwa kucheza robo fainali na Azam FC katika mchezo huo utakaochezwa siku ya Jumatano.
Magoli mengi, ila forward yetu kiukweli haipo makini sana, lakini kwa mechi zijazo tutajirekebisha, kocha atafanya marekebisho, tutaibuka magoli mengi.
Azam wako vizuri, lakini ninachotaka kuambia kuwa Yanga sisi huwa tunaanza kidogo na moto wetu unakwenda unapamba. Kwa hiyo ninajua kabisa Azam wenyewe ni salamu tosha, wanajua kabisa kama Yanga Afrika siku ya Jumatano ni lazima watake wasitake, hapa lazima sisi tutashinda.
Ni ushindi ambao umenifurahisha kwa sababu mechi ilikuwa ngumu na tumeona baadhi ya wachezaji wamezidi kukosa magoli kama Msuva, lakini tunashukuru Mungu chochote tulichokipata, tunashukuru tumezidi kusonga mbele na tunasubiri Azam wakija na wanapewa dozi kama kawa tunakamua.
Tulitegemea kuibuka na magoli mengi kama ulivyoona. Wachezaji wamekosa kidogo umakini, tumepoteza nafasi nyingi sana. Lakini tuna imani mechi ijayo ya Azam watalala na viatu, tutashinda kwa asilimia kubwa tu.
Moto ushawaka na tunaambia Azam wakae mkao kulala.
Kwa nini wakati Azam imeweza kushinda mechi zote tatu bila kufungwa mechi hata moja?
Wewe angalia timu za Azam na timu za Yanga. Hao wale wako vizuri. Kwanza wanajituma, afu timu yao imetulia. Na sisi Yanga vitu vizuri. Ndio maana Yanga kocha kaangalia wachezaji wengine kaeka pembeni kwa ajili ya mechi ya Azam.
Katika mchezo wa mapema kati ya Gor Mahia ya Kenya na Telecom ya Djibouti, timu ya Gor Mahia imeibuka na ushindi wa bao 3-1. Jumatatu ni mapumziko kwa michuano hiyo, na michezo ya hatua ya robo fainali itachezwa siku ya Jumanne kati ya APR ya Rwanda watacheza na Khartoum, kufuatiwa na mchezo mwingine kati ya Gor Mahia na Malakia. Na siku ya Jumatano kutakuwa na mchezo kati ya Al Shandi ya Sudan itacheza na KCCA ya Kampala Uganda, na mchezo wa pili utakuwa ni kati ya Yanga na Azam FC katika mfululizo wa michezo hiyo ya Kagame.